Baada ya Faisal kuwa ni last born wa Zanzibar, tumegundua kwamba wewe ndio last born wa huku, kwa sababu ndio msanii unaedeka sana kuliko hata Dullah Mkabila.
Kwa bi mkubwa.
Niamini mimi, nakwambia ukweli. Tumekaa tukasema kwanza una deserve, unaonekana wewe ndio kipenzi katika vipenzi vya mama.
Mama anapenda kila mtu, lakini kila mtu
Lakini mapenzi si yanaonekana.
sawa, lakini mama anapenda kila mtu, tusimsingizie. Sema
Wewe unadeka sana,
katika watoto kuna wale watoto nao wanapendaga kujipendekeza sana.
basi wewe unajipendekeza sana, ndio maana nasema last born.
Labda hivyo, hiyo naweza kukubali, lakini kwenye kupenda mama anapenda kila mtu.
Ommy, umekuwa ukishiriki katika shughuli nyingi za kiserikali za viongozi mbalimbali. Umeona ni kwa namna gani serikali imeweza kutia mchango wake mkubwa sana katika shughuli zenu za kisanaa na baadhi ya viongozi mmoja mmoja. Tunaelekea Dodoma katika mkutano mkuu wa chama, katika sera tofauti tofauti ambazo zitaenda kusemwa na tutazijua. Binafsi wewe ukiwa kama Ommy Dimpoz au nikute mimi last born, kitu gani unatamani kukisikia katika mkutano mkuu?
Anatamani kujua makamu mwenyekiti mpya wa chama chetu, na najua kuna mengine. Unajua serikali yetu kila siku ina surprise. Kwa hiyo najua kuna mambo. Kwanza huu mkutano umeandaliwa tangia CCM imeanza kutawala nchi, nafikiri huu mkutano umeandaliwa vizuri sana, na kama unavyoona kwa mara ya kwanza tunaenda kwenye mkutano mkuu, tuko ndani ya SGR na kuna wajumbe wako humu wametoka Zanzibar, tumewasubiri, wameshushwa na boti, wametoka pale custom, wamekuja moja kwa moja kwenye SGR.
Ndio.
Ndio unapojua kwamba nchi imeendelea. Lakini zamani ingekuwa kujifikiria, yani da Zanzibar bila kutumia ndege naendaje? Masaa ingekuwa mengi sana kwa kutumia, lakini kila mtu ka relax, tunapiga story.
Kweli.
Mimi mwenyewe tangia nimeingia humu sijakaa, nazunguka hapa kwa sababu sura nyingi ziko familia ambazo hatuonani time to time. Kwa hiyo leo ndo unapata time, mara umemwona Tunda nani, kwa hiyo unajua kwamba mama anaunganisha industry.
Mama anawakutanisha.
Wewe ulitegemea sasa hivi ungemkuta Lulu hapa amekaa na AY.
AY.
Kazi ya mama sasa. Kama kuna mtu alikuwa mbishi kwenda kwenye mambo ya siasa siasa, huyo bwana.
Nimefurahi pia kumuona.
Mama huyo haendagi, huyo afanyagi hata kampeni.
Hujawahi kushiriki au hujawahi kwenda?
Lakini raundi hii kanyoosha upanga.
Mara mwisho nilimuona amekuja ofisini pale, alikuwa na Joe Makini. Lakini kwenye kupiga kwa story akanipa kibonzo kimoja kwamba kila wakipanga Joh Makini anaonekana mtu mmoja wa kushukuru sana. Jamaa akamwambia bwana, hii si ya kwetu wote, yani mbona kama unanishukuru kama mimi?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.